E bwana, vitu vingi vimezidi kutokea haswa katika upande wa social media, vingine vikiwa vinahuzunisha, lakini pia vingine vikiwa vinaendelea kufurahisha na kuleta vibe na energy ambayo ni kubwa zaidi. Kumbuka kwamba this time around bwana, tumetoka kwenye kifungo ambacho kilikuwa kinatushikilia kidogo, and this time around tumerudi katika uhalisia wetu na kuendelea kufanya vitu katika namna ambavyo ilikuwa inatakiwa usubana. So this time around artist wengi wamekuwa wakidrop songs na kuachia mangoma, kuendelea kupromote na lifestyle imerudi vile vile katika namna ambayo ilikuwepo kipindi cha zamani. So kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen this time around, na hichi ambacho kimetokea bwana kimeendelea kumake headline sana na pia kutengeneza mazingira pia magumu zaidi, na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuonesha kukasirishwa kwa siku ya jana na kuweza kuandika maneno mazito zaidi hasa kwenye kipande cha Insta story pale, ambao huu ujumbe of course ulikuwa na dedication nzito sana kuelekea kwa Zuchu na kwa Mange Kimambi, kwa sababu hawa bwana wamekuwa wahasimu wakubwa sana, wamekuwa wakipishana sana kwenye baadhi ya vitu vingi sana, na hii ni kutokana pia na career zao ziko tofauti, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kufanyika na Mange Kimambi amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa sababu kubwa ya ugomvi huu kuweza kutokea, lakini kitu ambacho kimetokea this time around ndicho ambacho kimeweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kuona sasa jambo limefika tunaita pomoni, yani limezidi ile excess, kwa sababu mambo mengi yalikuwa na happen back in the days, lakini alikuwa na uwezo wa kusofika kimya kimya na kuweza kutulia, lakini hili bwana limeonekana kama vile limekuwa ni kubwa, labda akiliweka public anaweza akapata msaada ambao unaweza kumsaidia, kwa sababu vinginevyo basi linaenda kumwathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni jambo of course ambalo lina grab attention ya watu wengi sana na kufanya pia watu wengi kuanza kufikiria jambo hili katika namna ambayo inakuwa ni negative way. Na kwa asilimia kubwa sana bwana Mange Kimambi amehusishwa katika hili jambo kutokana na pia kwamba this time around amekuwa ni mtu ambaye anaandamwa na vitu vingi sana, na hii ni baada tu ya kuweza kuposti baadhi ya content ambazo zimeonekana zikiwa zina treat vibaya hata viongozi na akaweza kufungiwa akaunti yake ya Instagram. So ameamua kuweza kuja kwa kishindo kuweza kutengeneza content ambazo of course zitaweza kumsaidia kupata pesa nyingi sana, lakini pia kuweza kumrudisha katika ile link up ambayo alikuwepo kipindi cha nyuma, kwa sababu kufungiwa akaunti yako of course basi ni sasa kama vile biashara imeweza kufungwa hivi, mlango wako ambao unauzia au frame yako ambayo unauzia basi kuweza kufungwa, ndio inakuwa kitu kama hicho. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, Mange Kimambi ameweza kuweka wazi baadhi ya vitu kuhusiana na Zuchu, kwa sababu Zuchu bwana still ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia ana lifestyle yake ambayo anaendelea kuishi kwa sababu bado hajafanikiwa kuolewa na Diamond Platnumz. So kuna life ambayo anaishi akiwa peke yake, lakini pia kuna life ambayo huwa anaishi akiwa na Diamond Platnumz, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kama ni chagizo fulani hivi la vitu vingi kuweza kutokea, kwa sababu pindi ambapo Zuchu anakuwa yupo katika mjengo wake, basi Diamond Platnumz anakuwa anakosa uhuru wa kumuona ona, kwa kuna vitu fulani anakuwa sometimes anahisi labda anaweza anachepuka na vitu kama hivyo, lakini zile confirmation za kuweza kuconfirm kwamba yuko na mtu fulani au yuko na mtu fulani, zile anakuwa hana uhakika nazo. That's why huwa anakuwa chill, anakuwa cool, lakini vile vitu ambavyo naye kwa Zuchu pia yuko hivyo hivyo, pindi ambapo anakuwa yuko nje katika mikono ya Diamond Platnumz, basi anakuwa anahisi naye sometimes kuna vitu fulani tunaweza tukatokea. So Mange Kimambi ametumia kama mwanya huo hapo wa kuweza kupita na kuweza kuangusha mazito ambayo haya bwana yameweza ku make headline sana na kuweza kuwafanya pia Diamond Platnumz kuweza kukasirishwa na hichi kitu, kwa sababu hakutarajia wala kutegemea kwamba kinaweza kikatokea kwa muda kama huu. Of course kinakwenda kuchafua brand ile ambayo wako nayo, kinaenda kuwafanya pia waonekane katika side nyingine, jinsi gani ambavyo wamekuwa.
Wakibehave kwa sababu ni maneno ambayo Mange Kimambi akizungumza watu wamekuwa wengine wakitrust. That's why this time around ambapo ameweza kufungiwa akaunti yake ya Instagram, basi kuna akiwaambia watu kwamba wanahitajika kwenda kucomment katika page ya Instagram kwamba ifungue akaunti ya Mange Kimambi, vitu kama hivyo. So watu wanakuwa wanaenda wana comment kweli, so hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni ana watu fulani ambao wamekuwa wakimtrust, information zake ambazo anakuwa anaziongea anakuwa anazi appreciate na kuziamini. So vitu kama hivyo bwana vimekuwepo vikiwa vinatokea. So Mange Kimambi pindi akipost content yoyote, basi inakuwa inaondoka na kuangaliwa na watu wengi sana, na ndio hichi kitu ambacho Diamond Platnumz kimeweza kumkasirisha na kuweza kumpa hofu kubwa sana, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho magoma mengi yanabidi yaachiwe na magoma mengi yazidi kutrend na magoma mengi yamtengenezee pesa nyingi sana. Ndio maana tumeona amejaribu kutengeneza msingi mzuri wa kuweza kuachia hata ngoma ambayo inaitwa Kibango ya Lava Lava na Diamond Platnumz mwenyewe ambaye ameweza kuifanya pamoja iweze kutoka kwa siku ya jana ambayo ilikuwepo ya jana, japokuwa haikupangwa kuweza kutoka siku ya jana kutokana na kampuni ya Ziki nayo kuweza kuuzuia mziki wake. So hivi vyote pindi ambapo vinakutana na jambo kama hili ambalo Mange Kimambi ameweza kuliweka mezani ambalo linaenda ku grab attention kwa watu wengi sana, litaenda kufanya pia hata ngoma kuweza kukosa ile attention, kwa sababu watu wengi wataanza kubase katika kumwangalia side ambayo ni ya nje kidogo, kwamba ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu ambavyo of course sio vizuri, na pia hata kwa Zuchu anaonekana hivyo hivyo kwamba ni mtu ambaye amekuwa akifanya sio vitu vizuri. So kwa Mange Kimambi ameingia kufanya interlude, yani kufanya mchafuko pale, kuchafua na kuweza kuwafanya waweze ku be separate, lakini hichi kitu bwana kimeweza kuleta hasira kali sana kwa Diamond Platnumz na kuweza kufanya azidi kumchukia zaidi Mange Kimambi na kuwish kama angekuwepo hapa Tanzania basi kuna kitu kibaya sana huenda kingekuwa kimemtokea Mange Kimambi, la kwa kuwa yuko kipande cha Marekani, kipande kirefu zaidi, basi kidogo anakuwa amejiokoa ile nafsi yake ambayo yuko nayo. But ni ugomvi ambao umemfanya pia Diamond Platnumz kuweza kukasirisha sana na kuweza kujaribu pia kutumia akili ya kiutu uzima kusolve mgogoro kati ya yeye na Zuchu, lakini pia kujaribu kutafuta namna kuweza kumshika Mange Kimambi ili aweze kuongea naye. Bwana, hivi vitu ambavyo wanafanya vimekuwa vikileta hasara kubwa sana haswa katika biashara yake ambayo amekuwa akiipigania. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakwenda kuupload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii bwana inaenda kuleta amani sometimes, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kujishusha kwa Zuchu na kuweza kubargain na kuweza kuweka mambo katika system ambayo inakuwa ni nzuri kabisa kuweza kusort out, lakini kwa upande wa Mange Kimambi kule bwana, basi ni vita itazidi kuwa kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz anaendelea kushow interest pia kwa watu ambao wameendelea kuwa against na Mange Kimambi, ambao pia wameenda kusababisha pia hata akaunti zake kuweza kufungwa na vitu kama hivyo. So power kubwa sana ipo kwa huku Tanzania ambao amekuwa akipinga vitendo ambavyo anavifanya Mange Kimambi, na Mange Kimambi sasa anaonekana akikosa power kabisa, na mwisho wa siku hii pia inaenda kumletea madhara makubwa sana, kutokana na kwamba inaenda kumuingiza katika mtego ambao ni mgumu zaidi, kwa sababu huku Tanzania hatohitajika tena kuweza kutua, na kama akitua basi kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vika happen na vikawa vina madhara makubwa sana kwake, lakini pia vinaweza vikakosti pia maisha yake, kama ambavyo waliweza kuripoti kwamba kuna watu kutoka Tanzania wanaungana na watu ambao wanaishi Marekani, wa Tanzania wanaoishi Marekani, kutaka kujua kwamba yeye anaishi wapi ili aweze kumtoa uhai, na hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuposti posti yake ya mwisho. So obvious, basi imeendelea kumpa hofu sana Mange Kimambi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.